Kisa cha tarehe 15 mwezi wa Juni ambapo watu waliojihami walivamia vituo vya polisi vya Witu na Mpeketoni na kuteketeza majengo na kuharibu magari yanayotumiwa na maafisa wa polisi kabla ya kutekeleza mauaji ya watu 50 kinaibua suala la usalama wa vituo vya polisi nchini. Aidha, wavamizi wengine walishambulia kituo cha polisi cha Gamba wiki iliyopita na kuwaua watu 6 akiwemo polisi mmoja pamoja na wafungwa watatu.
Accepted. All
Ziara yetu inatuelekeza katika vituo vya polisi kubaini iwapo usalama umeimarishwa. Kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Polisi hawa wawili wameshika doria katika lango ili kuhakikisha kuwa hakuna anayeingia kuhatarisha usalama. Tunashuhudia hali tofauti katika kituo cha polisi cha Pangani. Hapa hakuna polisi anayeshika doria na watu wanaingia na kutoka kwa hiari yao. Si watu tu, bali pia magari yanaingia bila ya kuchunguzwa, hali ambayo huenda ikahatarisha usalama wa polisi hapa.
Songa tu.
Katika kituo cha polisi cha Muthaiga, usalama umeimarishwa ipasavyo. Maafisa wa usalama wakichunguza magari yanayoingia na kutoka na pia kuzungumza na wale wanaofika kupata huduma. Katika kituo cha polisi cha Ruaraka, tunajaribu kuona iwapo tunaweza ingia ndani bila kuchunguzwa. Tunaingia ndani bila yeyote kutuuliza. Tunaamua kupinduka na kuondoka bila yeyote kutaka kujua sisi ni kina nani. Hali sawia inashuhudiwa katika Nakuru. Hakuna usalama ulioimarishwa katika lango la kituo cha polisi. Vile vile katika kituo cha polisi cha Bungoma. Kulingana na msemaji wa polisi Zipporah Mboroki, tayari wakuu wa polisi katika vituo vya polisi kote nchini wameelezwa kuimarisha usalama katika vituo vyao licha ya changamoto ya kuwepo na maafisa wa kutosha.
In every police station, it has to be guarded, either at night and during the day. But remember, when we are talking about guarding here, this station itself is not fenced. Yeah? It doesn't have a wall. And if it doesn't have a wall, the attackers can enter from anywhere, yeah? From any direction. So those are some of the challenges we are having.
Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo akielezea hisia zake kuhusiana na swala hili tata.
Officers are adequately briefed and debriefed, and they provide security at all our levels of our facilities, wherever they are. It's not only the police station alone, even other facilities where it can be able to attract the criminal. Where there is an allegation of some officers to have not really moved very quickly is from the headquarters of the county, and that is the Lamu.
Licha ya kuwepo kwa mashambulizi katika vituo vingi vya polisi humu nchini hivi karibuni, hali ya usalama bado haijaimarishwa katika vituo vingi. Na iwapo vituo vyetu vinashambuliwa kwa urahisi, swali ni je, wananchi wa kawaida watajilinda vipi? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.